Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa 11 2021, Juma la 33 la mwaka wa Kanisa. Kumbukumbu ya Mtakatifu Elizabeth wa Hungary Mtawa. Somo la kwanza linatoka Wamakabayo wa pili sura ya 7 aya ya kwanza na aya 20 mpaka 31. Ilitokea kuwa ndugu saba pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Aliyekuwa wa ajabu hasa na kustahili kumbukumbu la heshima ndiye yule mama, maana aliwaona wanawe saba wakifa kwa siku moja, akistahimili kwa moyo thabiti kwa ajili ya matumaini aliyoyaweka kwa Bwana. Kwa roho hodari aliimarisha tabia yake ya kike kwa ushupavu wa kiume, akamfariji kila mtoto kwa lugha ya wazee wao, akisema, jinsi mlivyoingia tumboni mwangu sijui. Si mimi niliyekupeni roho na uzima, wala si mimi niliyeziunga sehemu za miili yenu, bali ni yeye muumba ulimwengu, yeye aumbaye mwanadamu na kukisujudia chanzo cha vitu vyote, naye kwa rehema zake atakurudishieni roho zenu na uzima wenu, kwa kuwa ninyi sasa mnajihesabiwa kuwa si kitu kwa ajili ya amri zake. Antioko alijiona anafedheheshwa, lakini bila kuangalia mzaha wa maneno yake, alimsihi yule mdogo, maana alikuwa yungali hai, akamwambia, si kwa maneno tu, ila pia kuapa, ya kuwa kama ataziacha sheria za wazee wake, atampatia mali nyingi na hali njema. Tena atamfanya mmoja wa rafiki zake na kumkabidhi kazi za ufalme. Yule kijana asipokubali, alimwita mama yake, akamtaka amshawishi mtoto ajiokoe. Akasema naye kwa maneno mengi, hata mwisho alikubali kumshauri mwanawe. Akamwinamia na huku akamdhihaki. Yule mfalme mkali akasema hivi kwa lugha ya wazee wake: Mwanangu, unirehemu mimi nilikuchukua tumboni mwangu kwa miezi 9 na kunyonyesha kwa miaka 3 na kukutunza na kukulea mpaka sasa. Na kusihi mwanangu, inua macho yako utazame mbingu na nchi, ukaone vitu vyote vilivyomo. Fahamu kwamba Mungu hakuviumba kwa vitu vilivyokuwapo, na ndivyo alivyofanya mwanadamu pia. Usiogope muuaji huyu, jionyeshe umestahili sawasawa na ndugu zako. Kubali kufa kwako, ili kwa rehema ya Mungu nikupokee tena pamoja na ndugu zako. Hakudiriki kuyamaliza maneno yake, ila yule kijana alisema, mnamngoja nani? Mimi siitii amri ya mfalme, bali naitii amri ya sheria waliopewa baba zetu kwa Musa. Wewe uliyebuni kila namna ya uovu juu ya Waebrania, hutaokoka kabisa katika mikono ya Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Nishibishe kwa sura yako, E Bwana. E Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Kiitikio: nishibishe kwa sura yako, E Bwana. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako ulisikie neno langu. Kiitikio: nishibishe kwa sura yako, E Bwana. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Kiitikio: Nishibishe kwa sura yako, ee Bwana. Injili inatoka Luka sura ya 19 aya 11 mpaka 28. Makutano waliposikia, Yesu aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali, ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wachinjwe mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Injili ya Bwana. Mtakatifu Elizabeth wa Hungary, mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.